Maji imeenda yoyote, hakuna kitu inaonekana. Wengine wako hospitali.
Kwingineko, mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro anasema katika bajeti ya mwaka 2024-2025 kiwango cha fedha ambazo huenda serikali ikakopa kitapungua kwa asilimia kubwa. Akizungumza jijini Mombasa katika kongamano la chama cha wataalam wa kiuchumi, Nyoro anasema lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba taifa hili linaweza kujitegemea kifedha. Anasema kamati hiyo imelazimika kupunguza bajeti ya kila mwaka kwa zaidi ya shilingi bilioni 3 ili kufanikisha hilo. Ameongeza kwamba kamati yake inaendeleza mazungumzo na baraza la magavana kuona iwapo magavana wataongezewa mgao wa fedha kwenye bajeti hiyo. Kwa upande wake, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana, anasema fedha ambazo zinalenga kutengwa ama kutengewa serikali za kaunti katika mwaka huo wa kifedha hazitoshi kukidhi mahitaji mbalimbali ya serikali za kaunti.
Financial year, we were allocated 385.4 billion Kenya shillings. In the next financial year, the proposed allocation is 391 billion Kenya shillings. Basically, a 5.5 increase in terms of amounts. But the itemized activities that we need to deal with.
We have brought down the amount of deficit or the amount of money we anticipate to borrow, because we want to walk the talk of borrowing less and relying more on our own internal resources. And that is why we had to cut off the budget by over two, or actually close to 300 billion, so that we make a budget that we will actually be able to fund using the resources that we are sure that we are going to attain. And therefore, this has been a very critical consideration as we make the budget for this financial year. The other thing which is critical is that we are still negotiating with our counties. They clearly need resources. To be honest, because I've met our governors, and I have also met even the COG. We must be deliberate, as the president is showing us, in supporting our counties. There are so many roles our counties are undertaking, which will definitely require more funding.
Naam, katika